Na mfasiri wangu wa ishara ni Winnie Adoyo. Joseph Irungu na mtangazaji Jaque Maribe watakabiliwa na shtaka la mauaji ya Monica Kimani Jumatatu ijayo. Jaji Jessie Lessit aliamuru Maribe afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kushtakiwa.
Wakiwakilishwa baada ya amri ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji, mwanahabari Jaque Maribe na mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani Joseph Irungu walifikishwa kizimbani asubuhi ya leo, huku ulimwengu ukimwangalia kama mshukiwa aliyejaribu kuficha mauaji kwa babake. Jaque alisalia kuwa mtoto anayempenda, na licha ya kuwa katika hali ngumu, walikuwa na wakati wa mzaha na vicheko kama baba na mwana. Na kikao cha leo kilipong'oa nanga, Jaji Jessie Lessit aliamuru washukiwa hao kushtakiwa Jumatatu ijayo, kwani Maribe alikuwa hajafanyiwa uchunguzi wa kiakili.
If it were to be the case that that mental assessment must be done, we would pray that we come back this afternoon.
Yeah, so I appreciate all those things, but the mental assessment needs time. I think by Monday that's good enough.
Uchunguzi wa akili ni miongoni mwa vigezo vya sheria vinavyozingatiwa kabla ya mshukiwa wa mauaji kushtakiwa, kwani lazima ibainike kuwa ana akili timamu. Lessit aliamuru wawili hao kuzuiliwa rumande hadi Jumatatu. Maribe alifikishwa hadi gereza la wanawake la Lang'ata, huku Irungu akizuiliwa rumande katika gereza la Industrial Area hapa jijini Nairobi. Mapema leo mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji aliamuru kushtakiwa kwa wawili hao baada ya ofisi yake kudurusu ithibati za upelelezi zitakazotumika na upande wa mashtaka. Monica Kimani alipatikana ameuawa kwa kukatwa shingo huku ametupwa bafuni nyumbani kwake katika eneo la Kilimani majuma matatu yaliyopita. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.